Walillahil hamd.
Waumini wa dini ya Kiislamu walikongamana kuadhimisha sikukuu ya Eid ul-Adha katika uga wa Bomet Green Stadium kwa swala ya Eid.
Allahu Akbar.
Swala hii ikiongozwa na imamu wa misikiti wa Al-Hidaya, Sheikh Ali Mohamed.
Siku ya furaha, siku ya Idi kubwa, Eidul Akbar, Eid kubwa ndugu Waislamu, Eidul Adha.
Waliohudhuria wakieneza ujumbe wa umoja, upendo na utangamano katika jamii.
So hiyo ndio kazi yetu ya leo, kazi kufurahia, kutembeleana na kufarijiana basi.
Nahimiza Waislamu kokote wako wakuwe na amani, iwe siku ya leo kushukuru Mwenyezi Mungu, na hata majirani wetu wa Kristo wote tunashukuru kwa vile tunaishi na wao amani.
Hali kadhalika wametoa wito kwa serikali kuangazia suala la gharama ya maisha, huku suala la mswada wa kifedha likiendelea kupata pingamizi kutoka kwa Wakenya wengi.
Hali ya kiuchumi, naweza nikasema hii ibada ya kuchinja ni ibada kubwa. Kwa Muislamu yeyote anatarajiwa achinje. Sasa sitarajii kwa sababu ya hali ngumu ya kiuchumi kwamba watu wengi wataweza kuchinja. Jana mathalan kuna watu kulikuwa wanaenda soko, kulikuwa na soko jana Mulot, unakuta kwamba mbuzi mdogo kabisa ni shilingi 17,000.
Wanalitaka bunge la kitaifa kuangazia maslahi ya Wakenya, huku mswada huu tata ukitarajiwa kuwasilishwa mbele ya bunge la taifa wiki ijayo. Kutoka kwangu mimi hapa na watakia Waislamu kote duniani Eid Mubarak.